Tuungane naye Crispin Otieno vile vile kutueleza hali ikoje kuhusiana na masuala ya mgomo wa walimu wakati huu ambapo muhula wa tatu unaanza rasmi. Crispin? Naam. Tunaungana naye Crispin Otieno kutoka kaunti ya Kisii vile vile kutujuza tu masuala yanaendelea vipi kuhusiana na mgomo.
Ndio taswira kamili katikati mwa mji wa Kisii unavyotizama hapa.
Crispin.
Hawa ni walimu kutoka muungano wa KUPPET ambao wanaanza maandamano yao siku hii ya leo katikati mwa mji wa Kisii. Hapa nilipo nipo katika mzunguko wa Capital ambapo walimu hao wamekuja zaidi ya walimu 400 na wengi wanazidi kumiminika hapa wakisema kwamba leo hawatakuwa wakiingia shuleni hadi pale ambapo matakwa yao yatakuwa yanazingatiwa na serikali. Hebu ninaye katibu wa muungano huu wa KUPPET, hebu tujenge taswira hali ikoje katika mji huu wa Kisii. Je, tutarajie nini?
Asante sana Crispin. Sisi ni walimu wa Kisii County na mimi ndiye katibu mkuu wa chama cha KUPPET Kisii County. Leo tumejumuika hapa sisi wote walimu wa Kisii County wa shule za upili na JSS, tumesema tuende kazini. Na haya yametendeka kwa sababu jana tulikuwa na mkutano ya National Governing Council pale Nairobi Sports, Kasarani Sports View. Tukasema ya kwamba kwa kauli moja, haya maneno ambayo wanasema ya kwamba sisi kama walimu tumelipwa pesa ya CBA ilikuwa maneno ya mdomo tupu. Hatutapewa karatasi yenye inaonyesha kwamba tumekubaliana maneno ya CBA, tumekubaliana maneno ya kuemploy all the 46,000 teachers, of which our 46,000 junior school teachers who are interns, wote ambao tunaambiwa leo serikali inasema hili, tuliona Treasury ikisema hakuna pesa. Tumeona chairman akisema, chairman wa budget committee, kuna pesa. Yeye ana expect TSC ikebekuwa imewapatia mabarua. Kwa sababu serikali inavurutana, hatuwaamini tena. Kwa sababu ndio maana tunaambia hii serikali ya Ruto, maneno ya medical cover, lazima walimu wapate pesa yao ya medical cover ilitolewa ya 11 billion. Irudishwe kwa budget, walimu wapate comprehensive medical cover, na hatutaki cover mbili, tunataka one comprehensive medical cover. Hiyo ndio inaweza kushughulikia maslahi ya walimu vizuri. Na tumesema maneno ya promotions, wale walimu wamefanya interview more than 3 times, over 130,000 teachers, mpaka sasa hivi hawajakuwa promoted. Maneno ya career progression guideline yenye tunapewa ni mbaya, imefanya walimu wana stagnate in one job group. Tunataka terms of service mzuri kwa walimu ikuwe reviewed, walimu wetu wapate promotions ndio wafanye kazi. Kama hawataweza kutimiza haya yote, sio kwa mdomo, tusione wakitangaza kwa TV, tusione wakitangaza kwa vyombo vya habari. Sisi tunataka tukae chini tusaini deal na wao, tupeleke kotini tena, wakiruka tunarudi kwa street tena.
Tunao walimu wengine hapa.
Mimi kama mwenyekiti wa KUPPET Kisii, letu ni kwamba shuleni haturudi hadi serikali itimize makataa ambayo tuliwaambia. Tumewaambia hivi, walimu wa JSS lazima waajiriwe permanent and pensionable, kwa sababu 18.7 billion zilitengwa. Pesa zetu 1.5 billion za promotions lazima zipeanwe. Pesa za mambo ya afya lazima zitengwe ili tuweze kukubali kurudi shuleni. Na tunaambia wazazi tu hivi, walimu wa shule za upili, secondary school teachers, walimu wa shule za upili za awali, yani JSS, hawako shuleni. Msipeleke watoto wenu shuleni kwa sababu you are not guaranteed kwamba watoto wenu wako safe. Kwa hivyo sisi kama walimu wa secondary schools, walimu wa junior secondary schools, kwa kauli moja tumesema kwamba shuleni hatuendi hadi serikali itimize its part of the bargain. Hii hatutaki siasa na maslahi ya walimu.
Wacha tupate kauli ya mwalimu ambaye ni mwanadada hapa.
Sawa.
Nitakushikilia tafadhali.
Kwa majina ni Quinta Odhiambo. Mimi ni representative wa walimu hapa Kisii. Tumesema tunang'anya kwa sababu hata hatuwezi shika mimba kwa sababu hatuna pesa mfukoni. Walimu power! Power!
Asante sana. Na ndio taswira kamili katikati mwa mji wa Kisii. Walimu wanaendelea kumiminika hapa kwa idadi yao, na wanasema kwamba kutoka hapa watakuwa wakielekea hadi katika makao makuu ya TSC katika mji huu wa Kisii, na vile vile watakuwa wakizidi kuandamana. Sio tu siku ya leo, itakuwa ni maandamano ambayo yatakuwa yakiendelea mpaka pale ambapo serikali Serikali watawaita ili waweze kutia sahihi mkataba wa makubaliano tena. Kwa hivyo tutazidi kuzunguka hadi katika shule mbalimbali na vile vile tutakuwa tukiwaambia katika taarifa zetu za hapo baadaye jinsi hali ilivyo katika kaunti ya Kisii kuhusiana na mgomo wa walimu hususan wale wa KUPPET.
Naam, Crispin Otieno huyo akiripoti kutoka kaunti ya Kisii. Bila shaka tutaungana na wanahabari wengine kutueleza hali ikoje haswa katika shule.